Ulemavu wa maumbile ya via vya uzazi kitaalam ni changamoto ya kimaumbile inayotokana na vinasaba ambavyo huchangia mtoto kuzaliwa aidha akiwa na viungo vya uzazi vya kiume lakini ana muonekano wa kike, au kuzaliwa na viungo vya uzazi vya kike ili hali akiwa na muonekano wa kiume, au vyote viwili. Baby Musamba ni binti mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Tabata jijini Dar es Salaam, ni miongoni mwa watu waliozaliwa na changamoto hiyo. Anasema mwaka 2008 hata isahau katika maisha yake baada ya kuelezwa na daktari kuwa anapaswa kuikubali hali yake. Hapa anaelezea hali halisi.
Mwaka 2008 ndo nilitambua rasmi kwamba nimezaliwa na hii changamoto, lakini katika kufuatilia katika huduma za kiafya nilianza kufuatiliwa kuanzia nikiwa mdogo, lakini 2014 daktari wangu ambaye alikuwa ananifuatilia kwa ajili ya kunielezea hii changamoto ilivyo, ndo aliniambia rasmi kwamba bebi, kulingana na hali yako ilivyo, itabidi uishi kama ulivyo hivyo, kwamba hauwezi ukafiti kuwa upande wa kiume wala upande wa kike kwa sababu ya changamoto zilizotokea zilianzia katika vinasaba kama alivyoelezea hapo awali. Kwa hiyo 2014 ndo yakatoka majibu rasmi kwamba natakiwa niishi hivyo kama nilivyo. Kwa hiyo siwezi kufiti kuwa upande wa kike wala upande wa kiume. Mimi ombi langu kwa serikali iweze kutambua kwamba watu hawa ni watu ambao wapo, mmoja wao ni mimi na naishi na tatizo hili na nimelikubali, lakini tunataka serikali itoe tamko kwa watu wenye changamoto kama hii ili waweze, maana wengi wapo lakini hawawezi wakatoka kuongea. Inabidi yani kitu kitoke ili kiongelewe, lazima atoke mmoja ambaye anaweza akawa kama ni mkombozi wao. Mimi nimekubali kutoka kuongea, na ombi langu kwa serikali itambue kwamba hawa watu wapo, wapewe nafasi ya kufuatiliwa kiafya kuanzia wakiwa wadogo.
Kidau cha Fanani kimemtafuta daktari bingwa magonjwa kina mama na wazazi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, Dr. Peter Wangwe. Anaelezea sababu ya ulemavu wa maumbile ya viungo katika via vya uzazi.
Sababu ambazo tunaweza tukaziongelea ni kwamba moja kubwa ambayo tunahisi ni kasoro katika vinasaba vya kutengeneza jinsia. Kwa mfano tunapoongelea kwamba mwanamke hakuweza kukamilika, na maana kuna kasoro katika vinasaba vya kutambua kwamba huyu ni wa kike, na unapoongelea katika mwanaume vile vile unaongelea kwamba kuna kasoro katika utambuzi wa uume. Na hizi kuna kitu wanaita sex determination regions ambacho kinakuwa kimekosekana katika Y chromosomes na au katika X chromosomes. Kwa hiyo sex determination region kwa kitaalamu kwa Kiingereza hiyo ikikosekana, then tunatengeneza kasoro. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, unaweza ukakuta kwamba ni mtoto anapokuwa anatengenezwa, anapokuwa ameumbwa sasa katika ukuaji, then inaweza ikatokea kasoro maybe ya maumbile ambayo hiwezi kuwa ya vinasaba, lakini imekuja tu kwamba ni maumbile hayakuweza kukamilika katika kutengenezwa.
Tatizo hili lina uhusiano wowote na uzazi wa mpango?
Hakuna uhusiano wa moja kwa moja wa uzazi wa mpango, matumizi ya uzazi wa mpango na kasoro katika maendeleo ya via vya uzazi.
Baadhi ya wazazi wamekuwa na tabia ya kuwaficha watoto wao wakiamini ni laana. Ili kuhakikisha jamii inapata uelewa, taasisi ya Tanzania Voice of Humanity imeanzisha utaratibu wa kutoa elimu kwa jamii ili kupata uelewa utakaosaidia kutoa hamasa kwa watu wenye tatizo hilo kujitokeza na kutambua haki zao.
Taasisi hii malengo yake makubwa, kwanza imeanzishwa kwa ajili ya kuwa na utambulisho au kuwa na uelewa juu ya kwamba watu kama hao wapo, lakini vile vile wana haki zao watu kama tulivyo sisi binadamu wa kawaida, kwa maana kwamba wao wana mahitaji kama sisi tulikopo nayo, ambao mengi wanakuwa yapati yale ya msingi, kama ukiangalia elimu, hata kuwezeshwa inakuwa ni ngumu kwa sababu ya namna ambavyo wanavyoishi. Lakini kitu kingine ambacho natamani tuone, Basi hata serikali au mamlaka itengeneze vitu ambavyo vitawawezesha, basi inapotokea tu kama hao watu wasiwashangae, lakini wasishtuke, maanake ile hali ya kuwashtua inawafanya nao wanakuwa wanyonge, basi muda mwingi unakuwa unajitenga kama ambavyo ilivyo mpaka sasa hivi ilivyo.
Kwa mujibu wa daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na wazazi, tatizo hilo lipo nchini, lakini wengi hushindwa kujitokeza kutokana na namna ya kuliwasilisha katika jamii, ambapo amebainisha kuwa tangu mwaka jana walipoanza kulizungumzia suala hilo jijini Dar es Salaam, zaidi ya watu 10 walijitokeza, na hii ndio rai anayotoa kwa jamii.
Rai yangu kwa wazazi ni kwamba moja, wazazi tuweze kuwa tutoke tuelezee hali halisi ya watoto ambao sisi tunawakuza kama watoto wetu, na pili, tuhudhurie, wazazi waweze kuhudhuria katika vituo vya afya, hasa hospitali kubwa ambazo wanaweza wakafanya marekebisho. Nasema hivyo kwa sababu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kuna kitengo cha wale ambao wanaonyesha kabisa kwamba ni aina fulani wanaweza wakafanyiwa upasuaji wa kutengeneza hivyo vio vya kizazi, na tunaita marekebisho ya via vya uzazi. Na pale ambapo kwa bahati mbaya mtoto alishakuwa mkubwa na ameshajitambua, nilikuwa na shauri kwamba tuwaache watoto wenyewe waamue kwamba je, wanahitaji kufanyiwa upasuaji huo au la.
Mtazamaji, hapa tunaangazia changamoto ya ulemavu wa via vya uzazi, ambapo tunaelezwa kwamba tatizo hili lipo. Baadhi ya wazazi ndio wanaonekana kikwazo kutoruhusu watoto wao kuzungumza ili waweze kupatiwa ufumbuzi, hasa kutokana na changamoto ambazo zinawakabili. Nikiripoti kutoka hapa katika Chuo cha Tiba ya Sayansi Muhimbili jijini Dar es Salaam, mimi ni mfanani wako Josephine Maxime.